Karibu, jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi? Kwa sababu wengine hawakujui, lakini ni mshirika wetu. Ulipafahamuje na nini Mungu amefanya?
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najivunia kuwa hapa. Nawapenda sana. Tangu nimefika hapa namshukuru Mungu sana. Ilikuwa siku ya Jumanne, kama wiki mbili zimepita. Nikasema mimi kwanza naitwa Elipendo Geoffrey, nilitokea Mbagala, lakini kwa sasa tayari Mungu amefanya neema, nimehamia Chanika kwa sasa. Nilipofika hapa sikuwa namfahamu mtu yoyote, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu nilitafuta mahali hapa. Niliwahi kusikia baba akishuhudia kwenye TV, yaani kwenye redio, sio TV, lakini niliwahi kusikia ushuhuda wake. Kwa hiyo nilivyofuatilia mpaka kufika hapa, kweli nilipata kibali cha kuweza kumuona baba na niliweza kuongea naye yale ambayo nilikuwa niko nayo. Nilikuwa na changamoto ya kupata kazi, lakini baada ya siku hiyo hiyo baba alivyoniombea nikaondoka, nilipata neema ya kupata kazi siku hiyo hiyo.
Kuna watu wana wivu, hawataki kumpigia Yesu makofi na vigeregere.
Baada ya hapo nilifanyiwa interview siku hiyo hiyo, nikaingia kazini ndani ya wiki moja nikafanya kazi. Nikasubirishwa tena kama wiki moja. Nikaambiwa nitapigiwa simu, lakini haikuwa hivyo. Nikaja Jumapili kanisani, tukatoka na neno la kalenda za kishetani. Jumapili iliyopita, kama kuna mtu alipata neema ya kuja hapa, ndio neno ambalo tuliweza kufundishwa. Nikang'ang'ana nikasikia, mbona nampigia simu mwajiri wangu hanipigii simu kwamba tuonane, na ashaniambia kwamba tutaonana. Nikajua kalenda za shetani zipo kweli na kazi zipo, lakini kwa neno limetoka madhabahuni lazima Mungu atathibitika katika hili. Nikachukua hatua tena, nikaendelea kufanya kazi ya kutafuta sehemu nyingine. Siku hiyo hiyo Mungu alifanya na nilipata kazi sehemu nyingine na nikapata makazi. Kwa hiyo namtukuza Mungu, tangu nimefika hapa namuona Mungu kwa vitu vingi sana.
Ongeza tena makofi na vigeregere.
Baada ya hapo nikawa siku ile ya Jumapili kulikuwa na kushiriki hapa mwili wa Kristo. Mimi kuna neema Mungu alinifanyia kitofauti sana. Nilipokea kwa aina tofauti sana ambayo ilikuwa nikipata period napata shida, lakini siku hiyo hiyo Mungu alinifungua. Namtukuza Jehova kwa hilo. Kwa hiyo naweza kusema mko sehemu sahihi. Tumsikie baba anachokuwa anatufundisha, au kwenye lile darasa kuna mambo yapo tumefungwa kwenye maisha yetu pasipo sisi kujua, lakini tunapokuwa watii na kunyenyekea na kujifunza tutamwona Mungu kwa mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi nawapenda sana, nimemwona Mungu, niko na nyinyi hapa. Namshukuru Mungu sana kwa hivi ambavyo ameweza kunitendea, kwamba sijutii kwa mahali hapa.
Amen.
Nimefurahi sana.
Amen. Weka tena makofi kwa